Tunaenda mbinguni, twaenda, twaenda, tunaenda, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, twaenda mbingu, mbingu ya mama yako, mbingu ya baba yako. Mbore ngo mbese abamaze iki? Unanifuata? Umugombozi ugomboraga ab'inzoka yarumye, none nawe inzoka iramurumye, ananiwe kwigombora, ngo mbese ngo arakamara bamaze. Mswahili nasema hivi, aseme huyu mtunzaji ambaye anatunza mwenye amekuliwa na nyoka, lakini yeye ni mtunzaji, anatunzaka wengine, lakini anashindwa kujitunza. Sasa ule ana mafaa? Simu ni Icyampa ngazarangiza amahoro. Ni sharti afaa aseme vile, sababu ndani mwake hamuna nini? Matunda. Ndani mwake hamuna matendo mazuri. Sasa acha nikwambie jambo kubwa, jambo kubwa katika somo hili ni kwamba Yesu alituweka ndani ya kanisa hili. Alikutosha Moniki, akakutosha Rutshuru, akakutosha Masisi, akakutosha Ngambo, akakutosha Birere, akatuleta, akatuweka ndani ya hii shamba. Shabaha kubwa ni kwamba tumzalie Bwana. Na nikasema ya kwamba hii matunda ni matendo. Lengo langu la mahubiri ya leo ni kwamba umzalie Bwana nini? Twende. Nataka nionyeshe shamba ni nini? Mti ni nini? Matunda ni nini? Sababu hapa Yesu ni mahubiri ya Yesu mwenyewe, haiko ya Luka. Luka ni mwandishi tu. Yenye Yesu alikuwa anafundisha mifano. Shamba ni kanisa. Sema amina.
Amen.
Hii mti ni wa Kristo. Hii matunda ambayo ilikosekana ndani ya mti, na huyu mti, hii miti ni wa Kristo, ni watumishi, ni wa Kristo. Sasa hii matunda ambayo inasemeka hapa yenye Yesu alitaka kusema ni matendo mazuri, ni matendo ya watakatifu, ni matendo ya wenye haki, ni matendo ya wale ambao walifanya matendo mazuri wakati ya kanisa la kwanza la Yerusalemu, ambayo inapatikana katika Matendo ya Mitume sura. Parapanda ili wanangoja parapanda ili, hatujui siku wala saa ambayo Bwana atarudia kuchukua kanisa lake. Sasa leo unaweza kuitwa Isa, lakini mchana kati hauko ndani. Unaweza kuitwa wa leo, lakini magharibi hauko tena. Unaweza kuitwa magharibi, lakini usiku hauko tena. Na chose grave, unaweza kumesikia neno lenye linakwambia kimbia, kimbia hukumu ya Mungu. Unakataa, unapinga, unadharau, unatoka.
Hapo nafika lengo langu la mahubiri ya leo ni kwamba umzalie Bwana nini? Twende. Nataka nioneshe shamba ni nini? Mti ni nini? Matunda ni nini? Sababu hapa Yesu ni mahubiri ya Yesu mwenyewe, haiko ya Luka. Luka ni mwandishi tu yenye Yesu alikuwa anafundisha mifano. Shamba ni kanisa. Sema amina.
Amen.
Hii mti ni wa Kristo. Hii matunda ambayo ilikosekana ndani ya mti, na huyu mti, hii miti ni wa Kristo, ni watumishi, ni wa Kristo. Sasa hii matunda ambayo inasemeka hapa yenye Yesu alitaka kusema ni matendo mazuri, ni matendo ya watakatifu, ni matendo ya wenye haki, ni matendo ya wale ambao walifanya matendo mazuri wakati ya kanisa la kwanza la Yerusalemu, ambayo inapatikana katika Matendo ya Mitume sura
Ngazarangiza amahoro. Icyampa ngazarangiza amahoro, urugendo natangiye ngazarangiza amahoro. Icyampa ngazarangiza amahoro.
Aiwe icyamba ngazarangiza amahoro, icyamba ngazarangiza amahoro, urugendo natangiye ngazarangiza amahoro, icyamba ngazarangiza amahoro.
Icyampa ngazarangiza amahoro. Icyampa ngazarangiza amahoro, urugendo natangiye ngazarangiza amahoro. Icyampa ngazarangiza amahoro.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele tufikie shabaha yetu ambayo imetuleta, nataka nijiseme kidogo. Mimi ninaitika kwa jina la Barabara Kashekero Desire. Mimi ni mmojawapo wa wazee makanisa la WTMC Pake Munigi Centre Ahadi, ambayo ni kanisa hili mnaloliona. Alafu ninataka niseme kidogo juu ya makwaya zetu zote ambazo zimeimba, mumeimba vizuri, Mungu awabariki. Na kwa hiyo huyu mwimbaji akaimba hii wimbo akisema hivi, aseme ingelikuwa heri ni mali zake salama, ni mali zake salama. Paulo naye akasema ya kwamba nimepigana vita vizuri, nililinda imani yangu, sasa nafikia mwisho. Haleluya.
Amen.
Anafika mwisho. Kwa nini? Aliona vipindi ambavyo ameipitia, aliona majaribu ambayo amepita katika huduma, aliona jinsi huduma ilikuwa nguvu kwake. Akasema sasa ninafika mwisho ya kupumzika, lakini nachojivunia ni kwamba mwisho wangu Mwisho wangu ni ya mzuri. Sasa ndakasema heri mwisho kuliko. Ikiwa ulianza vizuri lakini mwisho wako ni mubaya, yale ambayo ulifanya kwanza yatakumbuka. Ninakupongeza pasteri mwenzangu, tafuta mwisho mzuri. Ninakupongeza mwalimu, tafuta Mungu mwisho mzuri. Ninakupongeza na kuwahimiza watumishi wenzangu, mtafute mwisho mzuri. Waimbaji, ninawatakia mwisho kuliko Mkristo, na kutakia mwisho mzuri kuliko mwanzo. Amina. Mwanzo hakuna malipo, lakini mwisho kuko
malipo.
Faida gani? Ujitoe, uimbe, uhubiri habari njema, upande milima na mabonde, huku unatangaza habari njema. Utoshe likuta yako kumfuko, unaitoa kwa ajili ya kujenga kanisa, lakini mbingu ukose. Ile siku akwambie ondokeni sikujua. Sijombo. Muririmbyi wararimba ngo mbese waba wararuhiye iki urya munsi utabonye? Oya, kuitwa pasteri haitoshi, kuitwa mwimbaji haitoshi, kuitwa mwinjilisti haitoshi, kuitwa bishop haitoshi, kuitwa mwombaji haitoshi, kuitwa nabii haitoshi, kuitwa mchakazi haitoshi, lakini kinachotosha ni kuitwa Mkristo. Inatosha. Twende basi tuangalie neno fupi. Naona muda imepita, sababu niko na programa ingine. Mai 13 inahitajika, wapasteri wote wanahitajika kuparuasi. Na pia niko na mkutano ya baba, nimeitisha baba komite za wababa mparuasi yetu ya Muniki. Leo nina kazi nyingi ya kufanya, sababu niliachwa kusudi nifanye yenye sijafanya. Ile injili niache na baki. Tusome katika kitabu cha Injili ya Bwana Yesu kama vile Luka alivyoandika, sura yake ya 13 mstari wake wa 6 mpaka 10. Msomaji mzuri wa Swahili ya Kongo atusaidie katika usomi. Luka sura yake ya 13 mstari wake mdogo wa 6 mpaka 10.
Tutasoma katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi iliandikwa na Luka sura 13 mstari wa 6 mpaka wa 10. Mkutano kwa kuheshimu neno la Mungu tutasimama sote. Tutasoma katika jina la Yesu. Akawaambia mfano huu.
Akawaambia mfano huu.
Mtu mmoja alipanda mtini katika shamba lake la mzabibu.
Mtu mmoja alipanda mti ndani ya shamba lake.
Alikuja kutafuta matunda juu yake, lakini hakupata kitu.
Akaenda akapita kutafuta matunda ndani ya ile mti ambayo alipandwa mshamba, hakupata kitu.
Akamwambia mlimaji wa shamba lake,
Akamwambia mlimaji wa shamba lake,
tazama, kwa miaka mitatu nimetafuta matunda juu ya mti huu, lakini sipate.
Tazama, miaka hii mitatu nilitafuta matunda ndani ya mti hii, lakini sikuipata.
Ukate, kwa sababu gani unaharibu udongo bure?
Ukate kwa sababu inaharibu udongo, manake haifai.
Akamjibu akasema, Bwana, Uache tena mwaka huu, hata nitachimba udongo pembeni yake na kuweka kitu kuuotesha.
Ndiyo njombo leo.
Kama unazaa matunda, vema,
Labda wenda inaweza kuzaa matunda mazuri.
lakini kama hauzai, utaukata kabisa. Ni neno la Bwana.
Lakini kama haizae itafanywa nini?
Tuketi.
Tukae. Nataka tuzungumze neno fupi linalosema kuzaa. Kufanya nini? Kuzaa. Acha nikwambie, sujet ni matunda. Thème kwa teolojia kuna kuwaka sujet na kuna kuwaka thème. Kwa teolojia banajua hii. Sasa nataka nifundishe kidogo samu mojawapo wa teolojia. Nimesema ya kwamba texte ni Luka, sujet ni matunda, thème ni kuzaa matunda. Sasa nataka niulize kidogo mbele ya kuendelea. Kila kitu ambacho kimezaliwa kuna mwenye alimzaa. Sema amina. Muti inaota, ikishaota inapanda, lakini utaona inakuwa kwa nini? Matawi. Na ndani ya ile matawi mtakuwa maua, na ndani ya ile maua mtatoka nini? Mbegu. Sema amina. Ile ni mfano wa mti. Twende shamba. Huyu mtu alipanda mti ndani ya shamba lake. Wakati alipanda muti, ilipanda, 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 matawi yalikuwa, majani yake yalimeremeta. Sasa Yesu alikuwa akitembea asubuhi, akasikia njaa, akaona ile muti ambayo inapandwa mshamba ambayo iko kando kando na njia. Alafu akaona ile muti matawi yake na majani yake yanafanya nini? Yanameremeta. Akaona shabaha yake kukaribia mti alikuwa kwamba achume matunda ndani ya ile mti na baadaye afanye nini? Akule. Tuambia kwamba hakupata matunda ndani. Wakati alikosa, akasikia ndani mwake anaghadhabika. Akasema hapana. Akachungulia, akageuka, akachungulia, akainama, akachungulia, hakupata matunda ndani. Akasema kwamba sasa inanibidi nifanye nini? Nikate hii mti, sababu hii mtunzaji wa lile shamba akasema ya kwamba hapana, usiukate, lakini acha nikamate mboleo nitie pale, nikamate udongo nitie pale, mboleo nifumbile, alafu aseme huenda mwaka ijayo inaweza kufanya nini? Lakini kwa bahati mbaya, na weye unaweza kulinganishwa na ile mti ambayo ilipandwa katika shamba ambao Umelinganishwa na mti isiyozaa matunda. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, nina shabaha tatu. Shabaha ni objet. Objet ni Kifaransa. Eh? Mswahili lengo. Lengo langu ni kwamba eske kweli gorie wewe mtumishi ni wewe mchakazi umzalie Bwana nini?
Leo wewe mwimbaji.
Twende. Nataka nioneshe shamba ni nini, mti ni nini, matunda ni nini? Sababu hapa Yesu ni mahubiri ya Yesu mwenyewe, haiko ya Luka. Luka ni mwandishi tu yenye Yesu alikuwa anafundisha mifano. Shamba ni kanisa. Sema amina.
Amen.
Hii mti ni wa Kristo. Hii matunda ambayo ilikosekana ndani ya mti, na huyu mti, hii miti ni wa Kristo, ni watumishi, ni wa Kristo. Sasa hii matunda ambayo inasemeka hapa yenye Yesu alitaka kusema ni matendo mazuri, ni matendo ya watakatifu, ni matendo ya wenye haki, ni matendo ya wale ambao walifanya matendo mazuri wakati ya kanisa la kwanza la Yerusalemu, ambayo inapatikana katika Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wake wa 42. Sema amina.
Amen.
Sasa nimesema ya kwamba shabaha ya kwanza ni watu wazalie Bwana nini? Matunda. Tungali pale. Eske watumishi mnazaa matunda? Waimbaji mnazaa matunda? Wamama mnazaa matunda? Wababa kule, wababa mnazaa matunda? Acha nikwambie shabaha. Yesu aliona leo akufundishe mfano ya hii mti kusudi upate kujiangalia kama na wewe unazaa matunda. Mwimbaji na mimi pastor, nimekwambia kuitwa pastor haitoshe, lakini yenye inatosha ni kuwa Mkristo wa kweli anayezaa matendo mazuri. Mtu ambaye ana matendo mazuri anakuwa na wafuasi wa kumfuata. Anaenda akienda kuhubiri habari njema, analeta watu kwa Yesu, na mbingu zinafurahi, na mbingu zinasema kwa kweli katika dunia kuna Wakristo, kuna mtumishi, kuna mchakazi ambaye kweli ninajivunia anazaa matunda duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeenda hubiri habari njema, habari wewe mwenyewe umeleta huyu mwizi anatengeneza, anaamini, tunamubatiza. Unaleta huyu mchawi unamhubiri, anatengeneza, tunakuwa naamini, tunambatiza. Huyu mearume unamhubiri, anapokea, anakuwa na imani, tunambatiza. Wakati umebatizwa, ameokoka, mbingu zinashangilia. Sasa na huyu ambaye ana matendo, mti ambaye inazaa matunda inazidi kusafishwa.
Na shabaha yake kusudi iendelee kufanya nini? Kuzaa matunda. Ni kusema huyu ambaye anazaa matunda na matendo mazuri anasifiwa na Mungu. Jambo la pili, anasifiwa na watu. Jambo la tatu, kupitia ile kusifiwa na mbingu na kusifiwa na watu, na mule mule muko baraka zake. Muko baraka zake. Amina. Muko baraka zake. Sasa maana yake nini? Wakati umekuwa kikwazo kwa wazazi wako, unalinganishwa na kale kasamunyika kanapitaka tu fasi, kanapita kalishapita, lakini unasikiaka kwenye kalipita kananuka. Maana yake nini? Huyu Mkristo ambaye azae matunda, ambaye analinganishwa na hii mtu isiyozaa matunda, akipita akifika akaikara mkundi analibomoa, akaingia mkundi la waimbaji analibomoa, akaingia mchumba maombi anabomoa ile chumba maombi. Na harama yake haweze kuikara watu watatu hatete pasteri. Ndio harama. Haweze kuikara katikati ya watu watatu haseme kiongozi wake. Kila wakati itakuwa ni kuteta wenzake. Kila wakati ni kubakia pale ikanasema juu ya maisha ya wenzake. Kila wakati ni kusema huyu haenei. Kila wakati ni kusema huyu ataenda mbinguni. Kila wakati munaona kagiza na jivunaka. Salivara nguo ya mpya. Asana indaka ikana kwa saa gori. Ni sharti afa aseme vile sababu ndani mwake hamuna nini? Matunda. Ndani mwake hamuna matendo mazuri. Sasa acha nikwambie jambo kubwa katika somo hili ni kwamba Yesu alituweka ndani ya kanisa hili. Alikutosha Moniki, akakutosha Rutshuru, akakutosha Masisi, akakutosha Ngambo, akakutosha Birere, akatuleta akatuweka ndani ya hii shamba. Shabaha kubwa ni kwamba tumzalie Bwana. Na nikasema ya kwamba hii matunda ni matendo mazuri. Sasa nikuulize, una matendo mazuri? Nina matendo mazuri? Hauko kikwazo kwa wengine? Acha nikwambie, kwa mtu ambaye ana matendo mabaya anakuwa kizuizi kwa wengine. Kizuizi kwa wengine. Umekosa wa kukufuata sababu ya kuwa mgumu. Kwa kuwa umekosa wa kukufuata sababu ya ile kuchambana yako mkiwanja. Umekosa wa kukufuata sababu ya ile ulevi yako. Umekosa wa kufuata sababu ya ile chuki yako. Umekosa wa kufuata sababu ya ile utetano. Kama utete mwingine hautasikia amani. Kama useme mwenzako hautasikia amani. Sasa unasema aseme hataendaka mbinguni. Wewe ndio uone ule mwenye anasema fulani hataenda, mwenye kana hukumu wengine hataendaka mbinguni. Wewe ndio muone. Njoo unakutana nitakambia. Hii nitakambia. Alisha vidole vyake vilishakuwa kichanuo cha kuchania nywele za manini. Vidole yako ilishageuka kuwa matako yako Ilishageuka ngoma. Mie nitamwambia hii kasi nionee. Na nguo gani kana baraka. Na nini na nini. Lakini ule jata kwa kwanza kusema huyu hataendaka mbinguni. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Acha nikwambie, katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 10, mbore mbese abamaziki. Unanifuata? Umugombozi ugomboraga b'inzoka yarumye, none nawe inzoka iramurumye, ananiwe kwigombora ngo mbese ngo arakamara bamaze. Mswahili nasema hivi, aseme huyu mtunzaji ambaye anatunza mwenye amekuliwa na nyoka, lakini yeye ni mtunzaji, anatunzaka wengine, lakini anashindwa kujitunza. Sasa ule ana mafao? Jibu ni hapana. Ilitaka kusema nini? Nitaka kusema ukataka kuzaa matunda, anza wewe mwenyewe ujione, anza wewe mwenyewe ujitambue, anza wewe mwenyewe ushangalie. Neno ninataka kulisema, atalisikia namna gani? Ataliona namna gani? Badala ya pale ukishaona neno alikushitaki, njoo ulifundishe. Mfano yake ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Ninataka nikuulize, je, eske kweli matendo yako iko namna gani? Wewe hakuna mwenye anaweza kuomba maji umupatie. Sasa mwenye anakuja kuomba maji unamuima, atakufuata ni mpagani? Sasa twende, una manguo 10 mshakoshi yako, lakini umeona maskini mwenye hajiwezi, mko mkanisa moja, mnaimbaka pamoja, wewe ndani yako haujisikie kumhurumia. Wewe utoshe mazile nguo 10 zenye ziko mvalise yako, uimpatie na avae, muendelee katika safari moja. Hawezi kuimpatia, atakufuata kwa nini? Atakufuata kwa nini? Sasa kuliko wewe umsaidie umupe, umemfanya kiti ya kuikalia. Unaona kafurani, unaona kafurani kana barabuchi, kana bakiaka munguo moya. Mbona huko unamsema vile? Na wewe ni kwa umepata kwa nini? Kwa neema. Unaishi kwa neema. Sasa wewe kuliko msaidie, huku na mteta na kumsema vibaya, na kwa mwisho yule ambaye ulimteta nayo atatangulia kwenda kumwambia. Ataimba pamoja na wewe tena, ataomba pamoja na wewe tena, atahubiri pamoja na wewe tena, na kanisa zitafanya nini? Atahama kanisa, atakimbia kanisa. Kinachotuma kimbie kanisa ni kwa sababu mmekosa kumfanyia matendo mazuri. Sasa kuendelea, mstari wa kwanza kuendelea, utakuta kuko neno inasema, tazama siku ya Bwana inakuja, nayo inawaka kama tanuru la moto. Wenye kiburi, wenye kutukanana, wazinifu, walevi, watu wa kutukanana, wenye kuchukiana, wale mauaji, aseme itawateketeza, haitawaachia shina wala hukumu. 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 Mashauri. Shauri ninakupatia. Kimbia hukumu ya Bwana. Kimbia hukumu ya Bwana. Siku yako huijui. Wengi wanangoja parapanda ili. Wanangoja parapanda ili.
Hatujui siku wala saa ambayo Bwana atarudia kuchukua kanisa lake. Sasa leo unaweza kuitwa Isa, lakini mchana kati hauko ndani. Unaweza kuitwa wa leo, lakini magharibi hauko tena. Unaweza kuitwa magharibi, lakini usiku hauko tena. Na chose grave, unaweza kumesikia neno lenye linakwambia kimbia, kimbia hukumu ya Mungu. Unakataa, unapinga, unadharau, unatoka hapo unafika barabara na kugonga, unakufa. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Utaenda wapi? Sasa na nyimbo zako na mahubiri yako na unabii yako na karama za mingi mingi kwako na ile kuingia mkanisa kila siku, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, twaenda, twaenda, tunaenda, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, twaenda mbingu. Mbingu ya mama yako, mbingu ya baba yako, mbingu ya shangazi yako, mbingu ya myomba yako, mbingu ya binamu yako, ya wapi? Ya wapi? Wewe umekwisha kuwa kikwazo kwa wengine. Huku unasema unaenda. Ngosi wote wanaosema Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, lakini wenye kufanya mapenzi ya Mungu, wenye kuzaa matunda mazuri, wenye kuwa na matendo mazuri, ile matendo ya watakatifu wa Mungu, ile matendo ya wale waliogombolewa na Kristo Yesu. Sababu Yesu alikuwa na matendo mazuri, nasi kanisa la ahadi inatubidi tuwe na matendo mazuri. Lakini kama kuna matendo, kwa yule anayekuwa na matendo mazuri, ninamwambia Mungu amubariki. Kwa yule ambaye ana matendo mabaya, amekuwa kizuizi kwa wengine, anaacha wengine waingie, amefungia wengine mlango kutoingia kanisani, kutoingia muhuduma, kutoingia waimbaji, kutoomba, kutokuwa Mkristo. Ni sababu ya matendo yako mabaya. Lakini kimbia, kimbia hukumu ya Mungu. Inakuja mbio, inawaka, inawaka kama tanura moto. Haitakuachia shina wala matawi, itakufanya makapi, utakuwa majivu. Lakini shauri, kimbia, kimbia hukumu. Nilitaka nikwambia kwamba mchana wa leo zaa matunda mazuri, yani matendo mazuri. Kama uko na matendo mabaya, badilisha, uzae matunda mazuri, kusudi mbingu zikufurahie, na siku parapanda itakapolia unyakuliwe uende mbinguni. Na Mungu abariki neno na kwangu. Amen. Njia zako ni za namna gani? Tabia yako ni ya namna gani? Ulizo mimi nakuuliza, lakini jibu ni kwako. Nani mwenye anataka kukimbia hukumu ya Mungu? Nani? Asimame tuombe Mungu. Nataka sitaita, sitasema kanisa lote msimame. Kwa mwenye amesikia na mwenye amesikia neno limemhukumu, limegusa kutabia yake mbaya, ule njoo ninahitaji asimame, asimame, tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Umesikia. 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 Neno ni kwako. Neno ni kwa huyu. Neno ni kwa huyu. Tabia zako ni namna gani? Matendo yako ni vipi? Lakini wewe mwenye uko na matendo ya mzuri ubarikiwe. Wewe mwenye hauna matendo ya mzuri, uko na matendo ya mbaya, Lakini umejioji, umejitambua, mbingu zikukumbuke na mbingu zikusamehe na mbingu zikutakase na mbingu zinyesheshe mvua ya manyunyu, mvua ya baraka katika maisha yako ya kiroho na kimwili. Mbingu zifungue milango kwa ajili yenu. Mbingu zifungue madirisha ya mbingu kwa ajili yenu, na baraka ziwe kwenu, sababu mmejitambua na mmechukua uamuzi, mtafanya tena, mmeacha matendo mabaya, mtafanya matendo mazuri, na Mungu awabariki. Amina. Mungu Baba yetu, katika uweza wa jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa haki, wewe una matendo mazuri, wewe Yesu Kristo, nasi tunataka tuwe na matendo mazuri kama vile wewe Kristo Yesu. Ndio maana umetuacha, umetufanya tu wanafunzi wako, umetuachia kanisa na shabaha.